Mpendwa mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wakati huu niseme na wewe ambaye umeanza kutazama mwaka huu tofauti tena. Mwanzo ulikuwa na matumaini, lakini kama umeanza kukata tamaa tena, umeanza kuona kama mambo hayatakwenda jinsi yalivyo. Nikutie moyo wakati huu unaponisikiliza, usikate tamaa, mambo hayataharibika. Ni mwaka wa watu ambao wanamtegemea Bwana. Kwa hiyo simama, endelea kuomba, usiache kuomba asubuhi, usiache kuomba mchana, usiache kuomba jioni. Sio lazima uombe kama wanavyoomba waombaji wengine wakubwa, lakini kwa muda ule ule ulioupanga uwe mwaminifu. Nini kinaangaliwa? Mungu anakiangalia. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa consistency. Maana yake ni jinsi ambavyo unalifanya jambo lile lile kwa uaminifu, hata kama ni kwa muda mchache. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na akutie nguvu, ujue kwamba wakati tulio nao si mwingi sana wa watawala wa wanadamu, na Yesu Kristo yu njiani kuja tena ili aweze kutawala, lakini watakaotawala pamoja naye ni wale ambao majina yao yako katika kitabu cha uzima, na kazi hiyo inafanywa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akusaidie wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpokee sasa. Lakini na wewe ambaye bado huishi maisha ya kujitakasa, anza kujitakasa sasa. Yuko Roho Mtakatifu, iko damu ya Yesu inayonena mema, liko neno la Mungu ambalo nalo linatutakasa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.